Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, leo tutazungumza kidogo baadhi ya hikma za Luqman, Luqmanul Hakim, Luqman ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sura kwa ajili yake na akatajia kwamba amempa hikma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Luqman katika ayat za mwanzo, walaqad atayna Luqman alhikma. Sioni. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad atayna Luqman alhikma, na kwa hakika tumempa Luqman hikma kubwa. Hikma bimaana jambo kubwa mtu akipewa na Mwenyezi Mungu, akitunikiwa hikma, ambayo pia katika sura al-Baqara Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yuti al-hikma man yasha wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Wasfa wa hikma bimaana ni khairi nyingi sana. Mtu akipewa hikma basi amepewa khairi nyingi sana. Na kitu cha mwanzo alipotaja tu katika sura Luqman, walaqad atayna Luqman al-hikma, ras al-hikma makhafatu Allah, taban ni kumwogopa Allah. Na kitu cha mwanzo kilichokuwa muhimu, hikma hiyo ikuongoze kwenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika aya inasema walaqad atayna Luqman al-hikmata anishkur lillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu waman yashkur fa innama yashkuru li nafsi, itakurejea mwenyewe shukrani ile kwa kile ulichokipata kwa muda wako. Na ukikufuru, waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Na katika hikma kubwa ambayo iliyotajwa hapa, jambo la mwanzo muhimu wakati Luqmani anamnasihi mwanawe, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, alipomwambia Luqmani mwanawe na huko anampa mawaidha, jambo la mwanzo lilikuwa muhimu kabisa, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika kumshirikisha Allah ni dhulmu kubwa sana. Unajidhulumu nafsi yako kujipeleka motoni milele, hakuna kutoka. Ukijua kwamba Mwenyezi Mungu sio kushirikishwa, ukasimama katika kauli la ilaha illa Allah na kutekeleza shuruti zote za la ilaha illa Allah, basi umeshapewa hikma, umeshapewa hikma. Alafu sura Luqman inaeleza hikma kadha katika hikma zake za Luqman kumnasihi mwanawe, lakini sisi tutatazama zile zisizokuwa katika Qur'ani nyinginezo, baadhi ya hikma. Hikma ziko nyingi sana za Luqman, lakini moja katika mambo tunajifunza kwake Luqman kwa kauli inasema, da anka kulla ma tu'tadharu minhu ila an-nas wa aqbil au waqbal udhra man i'tadhara ilaik. Nasaha mbili anatupa, maneno hikma sana haya, kwamba da anka kulla ma tu'tadharu minhu ila an-nas, jiepushe na kila jambo ambalo itabidi baadaye wewe tena kuomba msamaha na kuomba maadhira kwa watu. Ah, sami nilikosea, sijakusudia. Kila ukiweza kujiepusha na kuwakosa watu, hata ikabidi baadaye kuomba msamaha, huenda ukakubaliwa, huenda ikakataliwa msamaha. Kwa hivyo ni deni mpaka siku ya Kiyama. Kila ukijiepusha, iyaka wama yu'tadharu minhu, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jiepushe sana na lile jambo unalifanya ukamkera mwenzio, ukamghadhibisha mwenzio, ukamdhulumu mwenzio, halafu tena inabakia tena nini? Unaomba maadhira, unaomba msamaha. Iyaka, jiepushe. Kila ukijua kama jambo hili nikimfanyia mwenzangu litamkera, jiepushe nalo. Litamuudhi, jiepushe nalo. Huna hakika litamkera, litamfurahisha, jiepushe nalo. Kwa hivyo hapo ndio utapokana na watu kwa salama. Usiwe ni mwenye kuwa mnyonge mbele ya watu kwa kukumbuka kile kosa ulomkosa mwenzio. Kila ukikutana naye unajiona dhalili mbele yake. Kila ukimwona, nimemfanya hivi siku moja, najuta. Majuto yataendelea maisha yako. Kila ukimwona unajiona dhalili mbele yako. Lakini ikiwa unajichunga na kuto kuwakera wenzio na kuta kuwafanyia mambo ikabidi tena alafu kuomba maghfira, basi hapo utajuta sana. Kama ukijichunga na kuto kufanya jambo la kuwakera wenzio, utaishi katika maisha ya furaha sana. Iyaka wama yutadharu anhu, jiepushe na yale ambayo itabidi baadaye lazima uombe msamaha, uombe maadhira kwa watu. Kwa hivyo anasema da'anka kula ma tu'tadhar minhu ila nasi, alafu pia waqbal udhra man i'tadhara ilayk, kubali udhuru, kubali yule anayeomba msamaha kwako, anayekutaka wewe umsamehe, basi kubali. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ujue musamih karim, mwenye kusamehe ni mtu karimu. Na kila ukienda katika aya mbalimbali Mwenyezi Mungu anatuhimiza jambo hili. Hata Abu Bakar Siddiq amekosa kosa kubwa kubwa, na mtu alikuwa akimsaidia akaja akasema dhidi ya mwanaye mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha, kaingia katika hadithi al-ifk, hadithi ya uzushi uliozushwa kumsingizia uongo Bibi Aisha, akaapa kwamba nini? Kwamba hatoendelea kumsaidia tena. Hata wewe pia nikaa nikikulisha na kila kitu, alafu unakuja kumsema ubaya mwanangu mwenyewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameshusha aya kwa ajili ya jambo kama hilo, kuhimiza kwamba watu wasiape wanapokoswa, wasamehe kwa wale waliokoswa. Falyafu waliyasfahu, wasamehe na wasahau. Hata ikaja kauli, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hampendi nyinyi kwamba Allah kughufirieni dhambi zenu? Kwa hivyo moja tunavyojifunza katika jambo la hikma hii ya Luqman, na tukichunguza katika Qur'ani kwamba kusamehe watu kunasababisha wewe kupata mambo makubwa sana. Lilokuwa kubwa zaidi maghfiratu min Allah, hilo ni kubwa sana, hilo ni kubwa sana. Kwa hivyo kila ukiwa mwepesi wa kusamehe, kila ukiwa mwenye kukubali udhuru za watu, anakutolea udhuru ukasamehe, ukasamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanakuja wanaleta udhuru kwake na anasamehe. Na udhuru inategemea, yani inaweza kuwa udhuru wakati mwingine ni kubwa, lakini kama linasameheka samehe, kama lisameheke pale jambo jingine, lakini kila linaweza kusameheka samehe. Waqbal udhra man i'tadhara ilayk. Hii moja katika hikma ambazo anatufundisha Luqman. Jambo la pili katika hikma za Luqman, suila, aliulizwa Luqman al-Hakim, ayu amalaka awthaq fi nafsika, ayu amaluka au ayu amaluka awthaq fi nafsika, faqala, akasema tarki ma la ya'nini. Kasema baada ya kuulizwa katika amali zako ulizokuwa na una hakika kwamba hizi amali njema, amali zenye kutakabal, yani Mwenyezi Mungu mwenye kutakabal amali hizo, unayo hakika katika nafsi yako kwamba hii ni amali njema niliyoifanya. Akasema jawabu lake, anasema tarki ma la yanini, ile kuacha jambo lisilonihusu, kuto kuingilia mambo ya watu, kujiepusha na mambo ya watu, shughulikia lako.
Makosa yako na dhambi zako za kutosha kuzishughulikia kuliko kutafuta makosa ya watu na kutafuta mambo ya watu. Kule kuacha mambo ya watu ukashughulika na yako, basi ile peke yake ni kujiepusha na mambo mengi, kwa sababu ukianza kutafuta tafuta utabidi useme mengi ya uongo, ya kusingizia watu, mambo ambayo si sahihi, hayapasi wewe kusema. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, wala usiseme na kujitia tu katika mambo ambayo huna ilmu nayo, bali hutakiwi kuwa na ilmu nayo. Jiepushe nayo, shughulikia na lako, wacha ya watu. Na hilo nitapokuwa nashughulika na langu baina yangu mimi na Mola wangu, hata nikiwa na makosa Allah Subhanahu wa Ta'ala atanisamehe makosa yangu. Kwa hivyo moja katika mambo makubwa ambayo yalikuwa muhimu katika watu wanapoishi katika jamii ni kwamba jiepushe na mambo ya watu, kila ukipenda kuingilia watu. Na kuna watu wanapenda kuuliza masuala ya ndani kabisa, anamchokoa mtu yule mpaka ajue habari zake. We mshahara wako ngapi? Wewe unaishi vipi? Vipi unapata mambo chungu zima anauliza, na mtu mwingine hata anaona tabu kumjibu, lakini anabidi ajibu wakati mwingine, wakati mwingine anamweka sawa tu, wewe unatakia nini kuhusu nini? Isifike haja mpaka mtu akakwambia haja kuhusu wewe, usiingilie mambo yasikuhusu, unatakia nini? Na watu wako wanapenda kupekua pekua na kutaka kujua habari za watu. Na leo utapeleleza ukikaa katika vibaraza baraza vingi, uliza tu habari ya mtu yote, fulani vipi mtu, utapewa habari wewe mwenyewe utakamata kichwa. Kila mtu anajua habari zake za ndani na za nje. Sasa mnatakia nini? Watu wamekaa barazani hawana kazi, wanazungumza mambo ya watu, na ndio walivyo watu walivyo hivi. Atakutolea habari pengine hata yule mwenyewe hajui baadhi ya mambo yake mwenyewe, watu wanajua. Haya ni katika jumla mambo ambayo tunapewa nasaha kwamba kujiepusha na yasiotuhusu, shughulika na yako, lia na makosa uliyofanya kwa mbele ya Mola wako na umwombe maghfira, halafu tazame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusema, atakusamehe na makosa yako unayofanya. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, subhanak قنا عذاب النار، ادخلنا الجنة يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. صلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.